Kushare.
Nisaidie kushare na wewe
Neno tusaidie kushare.
Nisaidie kushare. Jaymoe aje.
umeona eh?
Samani kaka, naomba nisaidie kushare.
Navyo vingi vya kushare tu.
Mike tafadhali.
Kama vipi?
Mimi na wewe vya kushare. Lundo.
Jaymoe, wewe sio kunifanyia mimi hivi.
Unajua ndio imekuwa talk of the town right now, eh?
Kabisa.
Oya, mazee, please naomba unisaidie kushare mzee.
Yeah.
Nisaidie. Sasa mnaweza mkashare vitu. Unajua kuna vitu vingine havistahiki kushare, eh?
Hebu niambie wewe kitu gani ambacho
Juzi maskani mtu kaagiza chapati mbili na chai, jamaa pembeni anasema nisaidie kushare. Jamaa kikombe kimoja jamaa.
hiyo tabia hata 7 anayo. Tukienda kantini kule utasikia, mimi naomba nisaidie kushare.
Lazima
Sasa naambia 7 tena shaje chakula hichi kilivyokuwa kidogo hivi. Unajua mimi sio sister do.
tunashare nini hapa?
Tunashare nini?
Na siri ya mafanikio nimeiona, umeielezea sasa hivi.
7 acha kushare babu. Ah.
Sharing is caring.
Jaymoe.
Sharing is caring, unajua eh?
Eh?
Unavoshare unaonyesha kwamba una care.
Mimi sitaki kushare sasa.
Kwa sababu hautaki kukea.
Oya, ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen, aje.
Haya, mpaka tumeongea wote kwa pamoja.
Nisaidie kushare.
Mmesaidiana kushare.
Ila Jaymoe kwani umeamkia wapi?
Oya, Jaymoe, fanya kama unafungua program hivi.
J to the more, more techniques, more flavor. You're watching ITV, The Base ndo mpango mzima. J to the more, more techniques, more flavor.
Yeah.
Nimepewa nafasi ya kufungua kipindi. Niko na Aloy, niko na mwanadada hapa anaitwa Amy, niko na mtu mzima 7, mziki mnene ndani ya ITV, The
Bebe,
Yeah.
Base.
nisaidie kushare.
Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare.
Nishakusaidia.
You know, it's a super brand East Africa.
Ngoja nikusaidie kushare.
Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi. As you know, pia unaweza ukatupata mubashara kupitia kwenye simu yako ya mkononi, right? Rahisi sana. Endapo kama utakuwa umedownload application ya ITV Tanzania. I know Jaymoe.
Nisaidie kushare application babu.
Jaymoe, vipi umeshare application yetu mzee? Naomba utusaidie kushare mzee.
Wallahi itabidi niwasaidie kushare. Alafu pia nitakusaidia kushare hiyo accent yako na maongezi. Nimeipenda.
Yeah.
Yeah?
Nitakopi na kuipaste.
I know.
Wewe najua unapenda kuangalia taarifa ya habari. Na obvious ni taarifa ya habari ya ITV. Kwa hiyo sasa hivi nisaidie kushare application ya ITV Tanzania kupitia simu yako ya mkononi.
Kwa hiyo nitakuwa namaliza mambo yangu kwenye simu.
Unaandika tu exactly, unaangalia The Base kupitia simu yako ya mkononi, unaangalia vipindi vingine vyote vya ITV kupitia simu yako ya mkononi. Unaja kukimbilia nyumbani kwenda kuangalia taarifa ya habari.
Yeah.
ITV nitawasaidieni kushare kwa hilo.
Thank you so much.
Asante.
Alafu zingatia application hii ya ITV Tanzania una download for free kabisa.
Asante sana.
Kama unavyo download WhatsApp au Instagram au Twitter, whatever na bure.
Imagine.
Wewe unatumia Apple au unatumia Android.
Naomba ulirudie hilo neno Twitter tena.
Nisaidie kushare. Ladies and gentlemen, tuko na Jaymoe mwenye famous zake duniani na Tanzania kwa ujumla. Tutapiga naye story kuhusiana na ngoma yake mpya, yani nisaidie kushare. So for that case, kama una swali lolote acha kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, The Base ITV, ili hali interview yake hapa tukimaliza tu itapanda kwenye channel yetu ya YouTube. Kwa hiyo fanye kuwa wa kwanza, subscribe The Base ITV kwa channel yetu ya YouTube. Naomba niseme asante sana kwa Kim Classic kwa kunivalisha. Kiatu ni Kim Classic. Anapatikana wapi? Kinondoni Studio kona kuelekea Mwananyamala. Kwa Sinza, duka liko Sinza madukani, natoa duka lingine jipya kabisa liko pale pale studio. Lakini kwa hili koti langu hili linatoka kwa designer Alex Kitenge.
Koti la kitenge. Aze kitenge tu.
Kitenge ni mwendo wa vitenge, sio shati tu.
Mimi napenda hicho kitenge tu.
Napenda kucheki kwa kitenge tu.
Ila Jaymoe tulikumisi bana.
Jaymoe, juzi alinipigia shati afu shati moja tu.
Ni mwendo wa shati tu.
Umndani nikawa tu ni shati tu. Mimi napenda hilo shati tu.
Shati moja tu.
Shati moja tu.
Moja tu.
Bwana.
Alafu sasa unajua ana mwendo eh? Yaani mwendo anao, alafu akapiga shati tu. Balaa lake sasa.
Mama.
Msaidie kushare.
Yaani vikaa vitu vitatu kwa wakati mmoja.
Nini na nini?
Shati, mwendo na kushare.
Mwendo.
Anyway, kwa hiyo kama vipi unafika maduka yetu matatu ya Kim Classic unajipatia viatu vikali. Kwa hiyo mwanakaka ambaye unategemea kuoa hivi karibuni, tuna tai, tuna makoti, tuna kila kitu.
Yeah.
Ila kwa hili shati langu la kitenge limetoka kwa Alex designer aliyekuja kwenye The Base on ITV tukapiga naye story.
Yeah.
So ni hivyo tu.
Yo, big shout out to Mamene Hussein Pambakala ambaye pia amening'arisha mimi pamoja na DVJ 71 and 2. Endapo kama unahitaji form 6 nzuri OG zinapatikana pale kwa mtu mzima Hussein Pambakale. Tuna maduka zaidi ya matatu. Duka la kwanza liko maeneo ya Tegeta Mall, and then tuna duka jingine ambalo liko maeneo ya Tabata pale Tabata Bima. Duka jingine ambalo liko maeneo ya Kinondoni ndiko ambako kunapatikana raba nzuri OG kama hizi hapa. Kwa hiyo kwa Hussein Pambakale. Weekend hii hapa kama ulimiss, eh?
Unajua hicho kiatu cha Aloy, kuna nyimbo moja ya Fat Joe, yani ile sneaker anaichukua kwanza na ilamba vitu.
Yeah.
Yani kwamba ni mpya, ni brand new shit.
Yeah, zisi. Hivi ina maana
Ndio maana hata umeona Fat Joe.
Fajo, nikusaidie. Fajo ndo msanii wa hip hop Marekani mwenye viatu kuliko msanii mwingine.
haiwezekani.
Ndio
Yeah.
Yes.
inawezekana sasa.
Fuatilia.
Nisaidie kushare.
Ana mpaka Special edition za viatu vyake ambavyo anasema hichi kiatu hakiwezi kuwa hakiko dukani wala wapi.
Yeah. Duniani.
Yeye anawasiliana na kina Jordan, wanamtengenezea special edition za Fat Joe.
Ni yeye tu.
Yeye ni chizi viatu.
Hey, sir.
Nice one.
Yeah.
Yani it's kama hiyo
Nitataka kujua nani ni
Nataka na
Aloy wakati una nini labda unaitangaza, yani unailamba hivi.
yeah.
Ah, saidia kushare.
Alafu yani kama ni brand, yani ndio kwa mara ya kwanza yani.
Lakini si kwa vumbi hili la bongo unajua eh?
Unaogopa kulamba vumbi mzee.
Unajua
Jaymoe mpe credit bana.
kwanza ngoja kwanza kabla before that nimependa hiyo shoes mazee.
Eh?
It's a gold OG.
Acha. Iko moja tu hii.
Bongo.
Wapi bongo bongo eh?
Yeah.
Nice one. Katika wasanii ambao pia kwenye list ya wasanii jana walikuwa wanapiga kwenye list ya wasanii ambao wanavaa vizuri
Iko moja tu hii.
Wana hip hop.
wana hip hop. Jaymoe ni mmoja kati ya watu ambao pia wamebadilika sana kwenye kuvaa.
Nisaidie kushare, nitashare basi.
Hivi hivi na mimi
Hebu mpe credit ile kuvalisha, you look good. Nimependa viatu, nimependa cap. Nisaidie kushare.
Ah.
ni upara, hakuna nywele, style ya kiduku itapita.
Nisaidie kushare. Ehe. Aliyekuvalisha ni nani kwani?
Mimi najivalisha mwenyewe, mimi bisho kitambo, si unajua watu wanasema hata kwenye chupa la nisaidie kushare, naambia da hizo outfit zilizofanyika humo
Tabia mbaya hiyo. Yeah.
Eh.
Nice.
sijui nani alikudesignia.
Uh-huh.
Mimi najidesignia mwenyewe. Mimi sipendi kuvaa kitu ambacho kina trend kwa muda huo.
Yeah.
Yeah.
Kama fashion muda huo ni jeans fulani, mimi utanikuta nikivaa.
Kama hivi.
For real.
Umeelewa?
Yeah.
Ah, hii sasa hivi si unajua tuna kidogo kidogo lazima watu wanasema eti mtu mzima mbona unavaa za kuchana chana unaacha misingi.
Chris, jeans hizi zipo tu.
Naambia da jamani, misingi hiyo misingi ipi tena mnaotaka?
Ah, misingi ya hip hop. Ah. No, sasa hivi unajua watu wamebadilika unajua eh?
Sasa hivi inabidi tuwe Wanyamwezi jamani.
Kutoka
Kidogo.
Ah, sio kidogo, tuwe Wanyamwezi mpaka mwisho.
Hivi Jaymoe, kuna
Come on, nini?
I like that. Wanyamwezi kidogo wa nini sasa?
uhusiano gani?
Mwacheni jamani maswali yenu basi.
Kuna uhusiano gani kati ya hip hop na nguo nyeusi, rangi nyeusi?
Ukijibu hilo swali tunaenda kwenye time ya DVJ7. Uwiano upi uliokopo kati ya nguo nyeusi na wana hip hop?
Ah, kwenye sijui, lakini ambacho naweza kuhisi nguo nyeusi hiyo trend kwangu mimi ilianzia kwa Public Enemy, wasanii wa Marekani au kina Chuck D,
Ah.
Yeah.
kundi lao linaitwa Public Enemy, walikuwa wanavaa kama Black Panther.
Okay.
Marekani kulikuwa na iko chama ambacho hadi mamake 2pac alikuwa, ambacho kilikuwa kinapigania haki za watu weusi, walikuwa wanaitwa Black Panther, wanavaa kama kango hivi nyeusi na full nyeusi.
Yeah. Watu weusi, rest in peace. Yeah.
Kwa hiyo hata kwa wasanii wa hip hop unakuta anakuambia all black everything, ana maintain hiyo ya Black Panther kwamba yeye bado ana ile spirit ya mapanther.
Wa Marekani, yeah.
Ni sasa unavyoona Marekani watu wanavaa t-shirt nyeupe.
Okay.
Yeah.
Wana present kwamba watu ni watu wa jela. Jela Marekani uniform zao ni white tee,
Ni wazima yenye white
Nah.
ambao kwenye rap imekuwa ni fashion, na madrug dealer pia Marekani wanavaa
uniform.
White.
white t-shirt.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hizo ndo rangi ambazo
Kuna wakati kabla tujaelekea samani, nafikiri kuna swali nataka tuje tumuulize Jaymoe kuhusiana na swala la raba kuning'inizwa kwenye miti ama kwenye nyaya za umeme ina
Samani, samani sana lo. Du. Hilo
man, okay.
maana gani?
swali tunaleka in brackets.
Yeah.
Tukirudi utatujibu. Time ya DVJ7 kwenye 1
Haya.
Jaymoe famous.
and 2. Nisaidie kushare.
Oh, twende kwenye mwendo tu.